First Quality Tanzania Limited Production.
Na hata tukijitahidi kumponyesha inakuwa ni kwa muda mfupi tu.
Ila ukweli ndio huo, si ndio?
Naomba usinibwatukie. Chagua kitu hichi,
Yeye amechagua kuwa mjinga, shauri
kazi au mume.
Mke wako ni mgonjwa sana.
Unataka mimi nijute kwa nini nimekuoa wewe?
Tatizo langu mimi hapa ni nini?
Nina haki ya kupewa haki zangu zote kama mume.
Hata kama tukiwa tumelala, nikipigiwa simu nainuka na kuacha naenda kazini.
Ndio maana mimi nachukia kuajiriwa.
Kama vipi tutagawana vyumba?
Kwani watu wangapi wamegawana vyumba na maisha yanaendelea kama kawaida?
Ni kuwaua mmoja baada ya mwingine. Wanataka kutua. Najua ni kwa kiasi gani ulikuwa unaumia.
Dada, una tatizo la moyo.
Na napokuwa mgonjwa mimi sihusiki.
Ni nani alitoa pesa tukasafiri?
Ni hiari yangu kutokujibu swali lako au kujibu swali lako.
Tusiwe wavivu wa kufikiri.
Sina msaada wowote.
For God's sake, shemeji.
Alois, mbona hivyo?
Nimewatafutia mama mwingine ili muweze kuishi naye.
Ni kwa nini mwanamke humu ndani aondoke?
Ni lazima tupambane mpaka hatua ya mwisho.
Hatupasi kumchukia kama jinsi ambavyo anatuchukia yeye. Mimi siwezi kumpenda mtu anayenichukia.
Kama mnahitaji pesa, lazima ufuate masharti yangu.
Na kama tutashindwa,
utatoka na wanaume nitakaokuwa na kuchagulia ili ulete pesa.
Ila haiwezekani.
Isitoshe sheria zetu wewe unazijua.
Hebu sahau kanuni na sheria.
Siwezi kukupa mkopo wakati bado una deni lingine.
Na wewe unajua kwamba hapa mjini watu huwa hawapeani pesa wala kukopeshana.
Forget about fucking rules.
Nimeshakwambia sina pesa.
Sio kwa fataki.
Mimi sio fataki bwana.
Mimi sio mwanafunzi. Onyesha pesa ziko wapi?
Pesa ziko chumbani.
Lakini majambazi.
Kwa hivyo tunapaswa kurudisha sasa.
What is it?
It's okay. Shukuru kwamba nimekuacha hai. Kwa sababu wewe ni askari wangu hodari sana.
Wewe ni nani, una shida gani kwangu?
Naona huna ustaarabu wa kupokea wageni ambao hawana taarifa.
Samahani, nimekufananisha.
Hatuhitaji tena.
Nimemuona kwa macho yangu huyu.
Nini maana halisi ya huu ujumbe?
Siko tayari kukuona ukifa mbele ya macho yangu.
Ndio njia ya kuweza wewe kukufanya ukawa salama.
I trust you no more.
Muda mchache sana kuwepo katika eneo hili.
Bado pande mwingine wa karata Samaria. Kama una muda twende.
Lakini lazima ujenge tumaini jipya katika moyo wako.
Nisingependa kumhusia mtu kwa matatizo yake.
Lakini lazima tuishi kutokana na sheria za nchi zinavyosema.
Lakini sheria zipo ili kurahisisha mambo na sio kuabudiwa.
Ni vipi mume wake akija kutushtaki kwamba tumetorosha mke wake?
Leo huwahi kurudi nikuhudumie zaidi. Na kama unajua yule ni mke wako, kwangu umefuata nini?
Ni miezi 6 sasa tunapishana kwenye nyumba kama wake wenza.
Wacha.
Wakati anakaa nyumbani kwangu.
Sikuja kuamua kesi ya mtu hapa. Kama una kesi zako tafuta mahala ambapo utapeleka, sio kwangu. Nitachukua mwili wa marehemu mke wangu, nitauleta hapa.
Acha tu akuzika ubongo kwanza, nenda kupumzika. Kwangu mbinguni sikuhitaji, kwa kuwa nilikuwa napata kila kitu hapa hapa. Hivyo mzee ni pofu.
Usiniite mzee mie.
Kwa hiyo wote kuitwa mzee.
Nasikia naumwa.
Wachana naye bwana. Kwani akinuna ndo kutakuwa na mafuriko huko ndani?
Hakikisha mtoto anafia tumboni. Usifanye chochote na wewe mwanamke. Kill her. Unajidanganya ng'ombe mkubwa wewe.
Kill her.
Mimi ndo tamaa wa tamaa.
Whom should I kill?
Mr. Adams.
Ukionacho, ukisikiacho, nipigie simu niambie.
Haya masuala inatakiwa akili mbele, nguvu nyuma.
Huyu Tamari si mwanamke. Si kati ya hao.
Naomba unipe taarifa kamili na sahihi kuhusiana na mwendo mke wangu.
Mumeo amekuwekea masususu.
Huwezi kupunguza uzito wa dhambi ambazo umezitenda hapa duniani.
Ila kwako kwa lile kimeo.
Jamaa kimeo.
Utaendelea kuwa mjinga, maskini. Utaanza kuishi kwa mkeo Tamari akijua kama una mtoto basi lazima atamuua.
Wewe Tamari au mchawi au malaya wanaposema my choice.
Uoga wako ndio umaskini wako baba.
Na siko tayari kwa
hiyo jibu utapigia mstari.
Ndio maana unavaa nguo ya mtoto.
Lakini wanakosa ajira kwa sababu yenu nyinyi mafisadi.
Niko tayari kwenda popote pale kama utanishauri ni mtoto wangu.
Safari yangu imekuwa ngumu sana. Nimesema mchana na ndoto mbaya usiku.
Huwezi kuwaridhisha watu wote.
Pale ni kwenu au nyumba ya matairi?
Unasemaje wewe?
Kunisikia umenisikia. Kuniuliza nasemaje hicho ni kiburi.
Ukipenda boga, penda na ua lake. Hayo sio makubaliano yetu.
Siko tayari kuolewa na familia ya kitaira kama hiyo. Eh? Na hii nyumba naenda kuitoa, naenda kuitoa.
Pata nakala yako sasa, ipo madukani.
Niache.
Unataka kunifanya nishindwe kukuamini eh?
Sikutaki.
Martha, bado nakupenda.
Mtu mwenye hata mvuto. Unaweza kunipa sababu moja tu ambayo imekufanya umuue msichana mrembo Martha?
Nilimwona muuaji.
Huyu sio muuaji.
Hapana, lazima mtujue nani anaua watu.
Mwacheni aende.
Asante kwa ushirikiano wako.
Lazima nijue nani anaua watu.
Si rahisi kumpata muuaji kwa siku chache kama hizi. Hili jiji ni kubwa sana. Hatujapata fununu yoyote ambayo itakaweza kusaidia wewe mpaka sasa.
Mheshimiwa, mambo sio mazuri kabisa.
Ndoa sio kitu cha mchezo.
Ndoa ni kuvumiliana.
I wish hata siku moja ulale kwangu.
Sijawahi kulala nje hata siku moja.
Please don't say no.
Chumba, penzi, lazizi.
Unakoelekea siko.
Just stay away from me.
Amekiri kwamba yeye ni muuaji. Kwa nini unakiri kosa ambalo hukulitenda?
Sheria ni msumeno.
Hata kama ni kichaa au mwendawazimu, nina haki ya kusikilizwa.
Siwezi kusikiliza upuuzi wako.
Mimi ndio muuaji.
Mwongo.
Inawezekana kweli Martha ni muuaji. Yes.
Ulishindwa kuua hata panya.
Mimi ndio muuaji baba.
Nani
huyu? Mwanamke wangu.
Na mimi?
Ulikuwa mwanamke wangu.
I think you are not serious.
Usichelewa wewe ni kitu gani?
Nyamaza!
Toka basi.
Napoongea na mume wangu wewe hayakuhusu.
Sasa kwa nini na mimi siingie kwenye biashara? Hutaki na mimi niwe mjasiriamali?
Mimi siwezi kukubali.
Huyu ndio anatakiwa kaya, sio mshamba kama wewe. Umeshazeeka.
Mimi?
Ndio wewe.
Tahakikisha huwezi kuchukua ubunge katika nchi hii.
Nenda bwana, watumalizia starehe zetu.
Wewe unatakiwa kuishi na wanaume wenye pesa Martha.
Na anahitaji kuishi kama tunavyoishi sisi.
Salamu si muhimu kwangu, hasa kwa kinyago kama wewe.
Achana na binti yangu nakwambia wewe kijana. Mimi siwezi kuachana na Romana, ikibidi wewe niue. Na utakufa.
Dawa yake iko jikoni.
Wamekufa kifo cha aibu. Kuna wanawake waliohitimu mtihani wa wanapotoka nje ya nyumba zao hufichwa katika mabaa na makahaba ambao ni vinyago tu mbele ya watu.
Utakuharibia maisha yako.
Mnashangaa nini?
Sikupendi sana.
Say yes.
Kama ulifikiri nakutania na kutoa duniani. I'm sorry, wakati wako umekwisha. Wewe ni bado mke wangu.
Nilikuwa na sio sasa.
Nafahamu ni jinsi gani umeumia.
Hivi ndio tunavyolea watoto.
Hiki sio kipindi cha kulaumiana hiki.
Don't cry for me. Don't cry for me.
Pata nakala yako sasa, ipo madukani.
Naona unaendelea vizuri.
Sikiliza. Nimesema sikujui na msomo wangu utabaki ni ule ule kuwa sijui chochote.
Sikiza wewe binti. Naomba uelewe kwamba mimi ndiye niliokoa maisha yako kwa kukuleta hapa hospitali. Na mpaka sasa unaendelea vizuri. Vinginevyo ungekufa kama alivyokufa mumeo. Sasa singependa kabisa uniletee jeuri.
Utanifanya nini wewe? Nakuuliza utanifanya nini? Wewe ni mtu mgeni tu kwangu. Please naomba utoke. Naomba utoke please.
Kuna nini hapa?
Hamna tatizo daktari. Karibu.
Hamna tatizo dokta. Ila
Tafadhali. Naomba mwache mgonjwa apumzike.
Okay.
Susan,
yes.
yule ni nani?
Simjui.
Na mbona mara ya kwanza alipokuja ulisema unamfahamu? Hey, pole. Unajisikiaje kwa sasa?
Sijambo, nashukuru sana.
Sasa nimekuja mara moja kuchukua chupa ya chai ili kesho asubuhi iwe rahisi kukuletea kifungua kinywa.
Asante.
Naomba nikabadilishe nguo nirudi leo ndio napika.
Wewe unajua unataka kunitania.
Kwa nini?
Wanaume wengi huwa wanafikiria kazi ya kupika ni ya wanawake peke yake.
Eti sasa kwa hao wachache waliobaki wale, mimi ni mmoja wao. Au vipi?
Haya leo maajabu.
Acha nikabadilishe nguo baby. Nije kuoneshe maana.
Hata mimi naona kuwa umepona.
Ni kweli daktari, nashukuru Mungu sana kwa huduma nzuri ambazo umenipatia, sababu toka nimefika hapa nashukuru Mungu nimebadilika hali yangu.
Usijali Susan, ni vitu vya kawaida katika maisha, na hata hivyo ni wajibu wangu kufanya hivi.
Ni kweli unachosema daktari, lakini sio madaktari wote wana tabia nzuri kama zako. Tangu napata fahamu, nimekuona ukizunguka katika kila kitanda cha wagonjwa kuwajulia hali. Ni tofauti kabisa na madaktari wengine, sijaona wakifanya hivyo. Nakuombea sana kwa Mungu moyo wa huruma na imani kwa wagonjwa wako.
Usijali Susan, nami nakuombea heri huko uendako, nakutakia uwe na afya njema.
Nashukuru Mungu nimepona mzima kama unavyoniona. Nashukuru sana. Japo
Japo nini? Susan, Susan,
mume wangu.
no, nyamaza. Sawa Susan, yeah. Usilie, sawa. Mimi muda wangu wa kutoka umefika.
Si vibaya nikakupatia lifti, maana nishakupa ruksa.
Sawa.
Uliniambia unakaa mtaa gani kwani?
Mtaa wenyewe unaitwa Mipincheni, nyumba namba 117B.
Sawa. Sasa acha mimi niende nikabadilishe nguo na kusaini. Alafu nije tuondoke.
Sawa. Samahani. Na kiu ya maji.
Bismillah bwana. Sasa umeshapona. Wakati mimi naendelea kusaini, ukaenda pale kantini ukafanya mazoezi.
Asante, nashukuru.
Kwani shuka ngazi upande wa kushoto, utaona kuna kantini mbele yako. Ukishanunua maji, wakati mimi naendelea kukusanya vitu vyangu, njoo upande wa kulia, mbele ya jengo utaona kuna parking, utanikuta hapo.
Asante, nashukuru.
Umeshapona, fanya mazoezi.
Kwa subiri.
Kuna mgonjwa nilimpatia ruksa leo, nikamwambia kuwa nitampatia lift mpaka nyumbani kwake. Sasa ameelekea kantini kunichukua maji, afu tutaondoka. Sawa.
Mengine lakini nasikia njaa sana, tafsiri kweli.
Niko poa. Sawa. Jana leo mchana.
Bado.
Mbona naona kama.
Yes. Kawaida. Mbona nachelewa? Nachelewa. Sasa mimi nachukua maji tu.
Kila ni kwa. Hebu ngoja nikamwangalia. Sawa.
Tena.
Unauliza jibu.
Nataka nini?
Give it to me or else nitakubutua.
Subira sasa nyingine kuchukulia kuletea.
Naingia wote.
Dada, kuna nini hapa?
Hamna. Huyu ni mshikaji wangu siku nyingi tunaona. Nisoma naye tunaona leo. Siku nyingi sana tunaona.
Yeah, ni kweli.
Marafiki.
Yeah, rafiki.
Karibu shemeji.
Okay, asante. Ila kuna sehemu nilikuwa na wahi kidogo. Kwa hivyo nitakuja siku nyingine usijali. Kwa kama itawezekana ningeomba tu next time.
Jacob. Who is that guy na ni biashara gani ilikuwa ikiendelea hapo nje?
Nani huyo? Huyo rafiki yangu yani. Yeah, a long time simuona mshikaji wangu. Yani tumesoma naye siku nyingi rafiki yangu.
Rafiki yako eh?
Sana yani mshikaji wangu.
Anaitwa nani?
Nani jina lake? Anaitwa
Anaitwa nani?
Inatosha.
Jojo Mandiki.
Inatosha.
Anaitwa Patrick. Patrick tu Patrick. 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 Yeah. Ni kweli kabisa mkuu wangu. Ni kweli kabisa. Usiku wa lazima nibazana naye. Lazima. Tumekula mambo vizuri tushinda mkia tu. Haiwezekani. Okay. Asante. Nashukuru. Okay. Vipi? Mimi na wewe. Au baadaye.
Moses! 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 Njoo nichukue Moses!
Huyu mgonjwa anaenda.
Lulu, utapita vichochoro vyote hivi uangalie mgonjwa mahali alipoenda, sawa? Latifa, nenda getini, kimbia haraka, mwambie mlinzi amwangalie mgonjwa kama ametoka nje ya eneo la tukio, sawa? Sawa sawa. Haraka. Paloma, una taarifa zozote za huyu mgonjwa aliyetoroka?
Mgonjwa? Mgonjwa gani?
Susan.
Susan.
Susan alikuwa 101.
Hapana.
Patie faili ya blue. Hii ya chini ya blue.
Mimi kwangu hajapita hata mtu.
Lulu na Latifa, mmefikia wapi? Hivi mlikuwa wapi mpaka mgonjwa akatoroka?
Mimi kwenye upande wangu mimi kwa hajapita mtu yote. Kwani kwanza wa kike wa kiume?
Kuna Susan wa kiume?
Ah.
Susan wa kike.
Basi pale kapita mzee tu, mwanaume anamjua.
Haya, poteeni haraka. Potea! Paloma, utakapopata taarifa za huyu mgonjwa aliyetoroka, tafadhali haraka iwezekanavyo nipigie simu ofisini kwangu. Chapa. Chapa! Huku kulala kwako kwa hovyo hovyo ndiko kulikosababisha hadi yule mgonjwa akatoroka.
Mwingine tena?
Ni Susan peke yake.
Ah, yule yule. Mungu wangu. Mungu mkubwa.
Haya, kaniitie Lulu haraka sana.
Nani Lulu?
Haraka niitie Lulu. Sasa sikiliza. Ndio. Mimi na wewe na Bwana Chapa tutatoka. Yule mwenzako yuko wapi?
Yuko huku nyuma anabadilisha nguo.
Mwambie aje akae hapa badala yako ili mimi na wewe tutoke, sawa? Na isiye katokea tena uzembe mwingine.
Sawa sawa.
Mwambie afanye haraka, tunatoka sasa hivi.
Kiuno! Kiuno! Hela. Uje huku. Wewe unavaa masaa mawili, unaitwa huku, mimi natoka. Tuna ziara sisi, mimi na bosi.
Susan! Nataka kuongea na wewe tafadhali. Susan! Wewe vipi?
Susan! Susan!
Susan.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Susan, tafadhali naomba kuongea na wewe.
Sipo tayari kuongea na wewe. Umenisikia? Tena mara yako ya kwanza na mwisho kukanyaga hapa. Muuaji mkubwa wewe.
Susan. Susan! Susan! Susan tafadhali. Mimi ni muuaji.
Unajuaje?
Darling, mimi muda wangu wa kwenda kazini umefika sasa.
Yes, baby. Yeah.
By the way, simu yako ilikuwa inaita.
Okay.
Hiyo tena inaita.
Okay. Halo. Ah, Jimmy. Ah, nilikuwa nampika pika fulani ndio maana nilichelewa rafiki yangu. Lakini nipe muda kidogo baadaye lunch time tutaonana rafiki yangu. Yeah, very sorry. Aya. Najua ndio maana nakuamini ndugu yangu. Sawa sawa. Thank you. Okay. Baadaye.
Mume wangu.
Yeah. Tayari.
Yeah, niko tayari. Mimi najua jana ulichoka sana. Acha mimi nitangulie na gari, wewe utachukua taxi.
Amna nini.
Sawa?
Tafanya kazi.
Nakupenda sana.
Bye. Kazi njema.
I hate it, but I have to.
Okay, kazi njema. Kazi njema mke wangu. Okay, bye.
Wagombanao ndo wapatanao, na yule rafiki mwema aweza kuwa adui, na yule adui aweza kuwa rafiki mwema, aweza kuwa rafiki mwema.
Yaani siamini hata kidogo. Nilifanya nimeipata kirahisi hivi. Ni lazima nilitunze kama mboni yangu ya jicho. Na ili apati mtu. Haki ya Mungu. Sasa niweke wapi? Hapa kuna chini ya godoro. Hapa litapatikana. Kwenye hilo. Mke mjanja mjanja huyu. Acha niweke kabati kwenye hilo ya kabati. Hapa nafikiri kwa sifa.
Ndio maana una furaha.
Alafu walichotambia wanasema kwamba watatukopesha hela nyingine.
Wow.
Big money.
Ndio maana leo umefurahi sana mume wangu. Lakini pia leo nimeongea na wakili.
Huh? Good news.
Yes, ameniambia kwamba zile dokumenti zetu ameshazifanyia kazi na kila kitu kiko tayari.
Usiniambie.
Yeah, kilichobaki ni kesho kwenda kuzifuatilia.
Eh?
Yes.
Ah, Moses. Sasa umeniongezea furaha.
Mimi pia nimefurahi.
Yaani saizi ninajihisi ni I'm real Moses.
Hata mimi naona.
Moses for Susan.
Susan Kumoze.
Oh my God.
I love you.
That's why I love you.